Ndoto ni jambo la rohoni, lakini lina tafsiri mwilini.
Dream is something in the spirit, but it has a translation in the physical world.
Mwanadamu wa tabia ya mwilini hawezi kupokea mambo ya roho.
But a person of the flesh does not receive the things of the spirit.
Kwa hiyo ukiwa mwilini, kupokea ushindi ni kazi, kwa sababu ushindi unaanzia rohoni, lakini kushindwa nako kunaanzia rohoni.
Now, if you're in the spirit, receiving victory is very hard because victory starts in the spirit. But even failure starts in the spirit.
Kwa hiyo watu wengi hawajajua chanzo cha matatizo yao.
A lot of people have not known the source of their problem.
Waliota ndoto, walipoota ndoto yale matatizo yakatimia.
They had dreams. And when they had those dreams, those problems were satisfied.
Umeota ndoto kwamba umechomwa mkuki, halafu unasema nimechomwa mkuki.
You had a dream that someone has and then you see that then after 3 days, you see that you are paralyzed, but you are lazy.
Baada ya siku 3 unashangaa ubavu umeparalyze, lakini ulisembea, uliota ndoto kwamba umechomwa mkuki.
You had a dream that someone has stabbed you.
Maana yake Mungu anakuambia simama uombe, kuna vita mbele yako.
It means God was telling you, stand up and pray. There is a war ahead of you.
Simama uombe, kuna mipango mibaya.
Stand up and pray. There are certain plans against you.
Sema amen.
Say amen.